Si utoe simu kama unicheat. Kwani unaficha?
Hakuna kitu naficha.
Ni nini unaficha? Toa simu.
Kwani simu ndio itadu?
Ah, toa simu babe.
Simu ndio itafanya ujue na
Hapana. Sasa mbona hutaki kutoa simu?
ukishajua na kucheat.
Toa simu, sijasema unanicheat. Toa simu ni confirm.
Ni si ushasema
Hapana babe, azi. Babe. Surely. Hu ni nani?
Si wamekuonyesha, mimi hawajanionyesha.
Yaani unanicheat hadi na relative wangu surely.
Ni nani kwako?
Ni nani?
Ni nani?
Yaani unanicheat na auntie yangu babe.
Wamesoma message nimecheat kweli?
Hapana, venye umemsave, umemsave aje?
Hii profile picture uko sure ni auntie yako?
Eh, huyu ni auntie yangu, umemsave aje?
Basi nimesave tu kwa sababu ni wa familia yenu.
Hapana babe. Au kama una save auntie yangu my world na mimi unanisave na jina yangu.
Eh.
Hii jua bwana. Ai.
Ah, ndivyo hali ilivyo jamani. Wacha tutembee tembee. Kwanza nakumbuka historia ya wale majamaa. Wale jamaa alikuwa anakuja ana claim ati anataka waachane na bibi yake. Na huyu msichana bana venye alikuwa anakaa mtu wa umma. Eh, hiyo kitu ni mbamba.
Na ameng'ang'ana na yeye unashangaa sasa utafanyaje?
Eh, kuna hapa watu sijui kama naweza waongelesha kidogo.
Hebu sikia kama
Ni aje? Mko fiti?
Kabisa.
Eh. Mko freshi? Mko fiti? Eh, nawacheki. Naona mnatembea tembea mmekumbatiana hapa hivi. Kwani mlikuwa mnatoka wapi na mnaenda wapi? Ama nisikuwe na maswali mingi kama polisi.
Kwa
Shughuli zenu. Ah,
natoka salon.
mnatoka salon. Eh, naona mrembo ameng'ara. Yenyewe kweli mnatoka salon. Eh, sasa kwanza unaitwa nani? Mbona unaitwa nani?
Kim.
Mshainiona labda? Mshainiona?
Nishakuona.
Wapi? TikTok.
YouTube, TikTok.
Ah. Ah. Wewe unaitwa Kim, wewe unaitwa Yvonne. Sasa sijui kama mtakubali ni tupige story kidogo na nyinyi au mko na haraka? Ah, msijali sasa, si ndio tunasimama mahali kwanza ndio tunawaambia kitu tunataka tupige story yenye tunataka kuongelea.
Kulingana na hiyo story pia ya muda na kawaida
Mm. Mm. Okay. Na unajua lazima niwaulize juu ile kitu nataka kufanya na ningewaomba kama mtakubali tufanye kwa kamera. Si kitu mbaya.
kitu kama gani, unajua kamera iko na vitu mingi.
Ah, kitu rahisi tu, yani si mnapendana ama si mnapendana lakini sio?
Mm.
Eh, sawa, niruhusu tu angalau kidogo.
si mmemwona TikTok kazi anafanyanga.
Eh, kidogo tu tupige story hapa tuone inakuaje. Kama mnaweza kubali, si ndio?
Haina ngori.
Sawa. Director, unaweza kutumulika na unisaidie microphone jamani.
Hata kamera ilikuwa on.
Kama nilikuwa na?
Eh.
Ah, haina shida. Nisaidie sound recorder yako, hii microphone jamani. Sasa sijui kama hebu tusonge hapa hivi kidogo. Mi mtaniruhusu nikae katikati kidogo. Ndio angalau tukuje kusikizana. Najua microphone ni moja. Yenyewe hii kama microphone. Usisema ati nimekaribia karibia mrembo wako. Unajua unaweza nishika tai saa hii ukasema unakaribia karibia mrembo wangu, kwani ako na nini? Sawa. Yaani wacha turekodi hii kitu sawa. Sawa. Okay, mliona nafanya kitu gani TikTok labda?
Tumeona
Mm.
mimi nitasema ni kama kuona kama watu wanapendana ile ya ukweli.
Mm.
Yeah.
Ah. Uliona ilikuwa ni hiyo content?
Mm.
Ah. So sijui kama mko tayari tufanye hiyo kitu. Juu simeona mmeshikana mkikuja. Mmesema mnatoana salon na ama mmeshikana kwani nyie we huyu ni ndugu yako?
Hapana.
Mmependana?
Mm.
Mmependana for how long?
3 years.
3 years.
Mm-hmm.
Ah, that's good. That's good. Na mko na watoto labda ama bado mna push push?
Bado.
Ah.
Mm.
Oh, sasa hamna mbio.
Tuna mbio.
Hamna haraka kabisa.
Natafuta pesa kwanza.
Si ndio? Mnakaa pamoja?
Zi.
Mm.
Kila mtu anakaa shughuli yake, tunakutananga tu mara moja moja.
Mm. Mara moja moja. So ndo alikuja jana ama ndo amekuja kutembelea?
Ah, amekuja jana.
Ah, sasa ndo ukaona labda ukaona nywele imechapa ukampeleka salon.
Peleka salon ndio aende sasa.
We, unapenda jamani. Unapendwa? Sawa.
Nashukuru.
Sawa. So mimi ningependa kufanya kitu moja. Bila kupoteza wakati, mtanisaidia tu simu zenu tuone kama kweli mnapendana venye mnasema ama labda kuna mmoja haaminiki.
Simu zetu sisi tunajua tunapendana na tuko, ama ni simu itafanya ujue tunapendana.
Actually hiyo ndio itarahisisha mambo kweli.
Simu
Okay, maybe kuna kitu unaficha kwa simu tunajua leo.
yangu nadhani hata yeye hatushare na share tu peke yangu. Sasa kama yeye hatushare, sidhani kama tunaweza share naye.
Kwani kuna shida gani?
Balaa.
Si yeye anaangalia tu then tunaenda.
Si simu yako huwa anapitia simu.
Eh.
Anaangalia kila kitu. Hata ni yeye ushinda nayo, si ndio?
Kabisa. Kwanza naingianga hivi anachukua.
Si unajua simu yangu iko, simu yangu inanga noma.
Kazi hapana. Leta tu tuangalie.
Toka tutembee hivi umeona hata kama kuna mtu ameicall.
Hapana babe, si hivyo. Si nimeona kuna mwenye amecall but si amesema anaangalia tu kidogo ama kuna kitu unaficha?
Hakuna kitu naficha.
Basi kama kuna kitu unaficha leta simu.
Ningekuwa na kitu naficha singekuwa na simu. Na sijui niko nayo.
Toa toa simu babe.
Sasa fanya aje? Tusaidie simu yako bro. Wacha kutuzungusha.
Ama una cheat? Una cheat na sijui.
Simu haiwezi cheat, ni mtu ana cheat. Hata wenye hana simu ana cheat.
Basi utoe simu, toa simu.
Hata mwenye hana simu ana cheat.
Sasa
Si simu ina cheat.
Ah, toa simu basi.
simu haiwezi cheat.
Okay, na simu ni chombo cha mawasiliano na hiyo simu inaweza tumika kucheat.
Inaweza tumika, ndio tukasema hata mwenye hana simu ana cheat. Sasa sidhani simu yangu iko sawa, haina noma.
Wewe unadhani iko sawa? Wewe unaingianga kwa simu yako kweli?
Nahisi hivyo.
Hapana.
Hajai kupea? Wewe unakuwa free na simu ya mama lakini wewe hujai mpea simu yako.
Huwezi chukua simu uambie mama shika simu ndio hii. Si ukiweka hapo akijisikia. Ni vile anaiheshimu, anajua. Anajua huyu ni mtu real. Ana hiyo.
Mnaheshimiana. Unampenda?
Ndio nampenda.
Okay. Before tuanze hivi kitu, unampenda?
Le, nampenda.
Unampenda kwa kabisa kabisa?
Nampenda.
Hakuna mtu mwingine unapenda zaidi ya yake?
Hakuna.
Okay, unampenda? Hakuna mtu mwingine kabisa?
Hakuna.
Okay, sawa. Kama hakuna mtu mwingine basi fanya hii kitu iko rahisi. Mnisaidie simu nyinyi wote. Tuone tuangalie angalau kama kuna kitu mnajaribu kufichiana labda.
Simu yangu ni siko sure, siko ready kupeana.
Toa simu. Hauko ready aje? Kama mimi nishapeana, nishajitolea napeana simu yangu.
Eh, ashajitolea simu.
Mbona wewe
Yeye ako sawa na
Anakupea.
ukatai?
kupeana.
Hapana.
Mi siko ready kushare simu na mwanaume mwenzangu.
Hiyo basi inamaanisha unanicheat.
Kuna kitu anajaribu kunificha, si ndio?
Eh, kuna kitu unaficha.
Nikupe simu ubebe. Nikupe simu yangu ubebe.
Leta simu. Eh, nipe.
Nikupee.
Okay, kubeba simu haimaanishi akutolee kila kitu na akupea.
Nipe. Nipe na utoe pattern. Nipe. Toa pattern unipe simu.
Mbona leo unataka simu yangu na uchukue?
Si nataka nione. Ndio nakuamini lakini mbona unakataa?
Unataka kuona? Sasa uniamini unaamini huyu?
Hapana, si ati namwamini. Sasa kama umekatalia simu, si inamaanisha unanicheat? Hmm? Si inamaanisha unaniplay?
Kwani simu ndio ina cheat?
Hapana, leta simu babe. Acha hizo. Leta simu.
Okay, fanya aje? Si amesema ati simu yako wanapitia. Unajua tunaweza waste time hapa bure. Utanisaidia simu yako. Tuangalie, hata tuangalie yeye akiangalia. Kama tuone kama kuna kitu inaendelea kwa simu yako na watu wengine, a confirm.
Simu yake haina kitu.
Tukimaliza, walai tukimaliza lazima utatupea simu yako. Mama amefungua simu. Unaona mama amefungua simu. Na mama amefungua simu, si ndio? Sawa. Tuende wapi? Tuangalie wapi?
Popote tu mimi sina.
So wewe unajua hata hakuna kitu hujui.
Najua kila kitu yenye iko hapo. Hakuna kitu sijui. Pengine kama ni ya saa hii saa hii tu. Ama yako umeweka.
Sasa hii na tunatembea pamoja.
Yangu aje? Yangu aje? Si hizi conversation zote unazijua. So wewe umesema unapitia pitianga simu yake, si ndio? Ah. So haina haja tuangalie sana simu yake.
Unaweza angalia wewe umesema unataka kuangalia.
Umeconfirm?
Unaweza angalia tu confirm. Lakini mimi nishasema niko sawa na hiyo simu yake. Sina. Unaweza confirm tu, unaweza.
Mimi nimeangalia hata hakuna. Amekusave aje kwanza?
Naona haujui aje na unasema unakaanga na hii simu yake.
Sijui Siangaliangi, naangalianga kama kuna mtu ametuma message nyingine, lakini siangaliangi nimeseviwa.
Oh. Na huyu mwenye ameseviwa hapa babe na nini? Umepiniwa ama si wewe? Hii si ni profile yako?
Muulize.
Hii si ni profile yako?
Eh, hiyo ni yangu.
Hiyo si ni wewe? Unaona mpaka umepiniwa. Unahisi aje ukipiniwa jamani? Una furaha, si ndio? Unapendwa?
Sana.
Eh, jamani. Huyu anapendwa. Anyway, simu yako naona haina tatizo. Simu yako. Juu hata ameniambia nakaangalia simu yako, haina haja tuangalie sana. Sasa ni si yeye hujai shika simu yake. Kushika mara yako ya mwisho kushika simu yake ilikuwa lini?
Labda tukiwa na yeye hivi aniambie nishike kidogo tu, lakini mi hadi password yake sijui.
Ah, balaa.
Mi sijui password.
Itabidi umeshika simu yako juu naona simu yako iko tu sawa. Si hata yeye mwenyewe ameconfirm. Check bro, tusaidie simu yako.
Simu yangu.
Hakuna kitu mbaya tunafanyia hiyo simu.
Kama hiyo ni safi. Kama hiyo ni safi.
Hapana. Leta simu.
Yangu pia ni safi.
Azi, leta simu lazima ni.
Si amesema Si amesema simu yake ashikangi.
Kwani unanicheat? Azi, hapana. Toa simu.
Cheat babe.
Ah, ah, toa simu. Si utoe simu kama unicheat. Kwani unaficha?
Hakuna kitu naficha.
Ni nini unaficha? Toa simu.
Kwani simu ndio itadu?
Ah, toa simu babe.
Simu itafanya
Hapana. Sasa mbona hutaki kutoa simu?
Ukishajua na kucheat.
Toa simu, sijasema unanicheat. Toa simu ni confirm. Hapana babe, azi.
Ushasema.
Ah, hiyo yako.
Kwani hebu nikuulize, kwani umpendi?
hapana.
Sina mpenda.
Sasa ni nini ni kitu gani kubwa yenye nafanya usitoe simu?
Si mi hakuna kitu, ni vile tu simu yangu ni simu yangu, hata yeye anajua.
Toa simu.
Okay, simu yako ni simu yako, najua si lazima kila mtu ashike, lakini sasa amekurequest kama mpenzi wake umsaidie au tusaidie simu angalau tujue ni kitu gani unaficha kwa hiyo simu. Na kama simu ni safi bado tutakurudishia simu yako.
Babe, toa simu.
Kwani uniamini?
Toa simu.
Nikuulize swali before nitoe simu.
Nakuamini. Toa simu.
Simu, wacha niulize swali. Nikitoa simu ipatikana haina yene issue.
Si hakuna shida, si tunaenda tu.
Na ikipatikana iko na issue hatutaenda.
Tutaenda.
Tutatafuta suluhisho.
Tutaenda tu, kama kuna shida tutasolve na tuende.
Tutajua. Unaona mpaka amekwambia kama kuna shida tutasolve.
Ni lazima tu hii shida iji, kama kuna shida lazima tu.
Babe, toa simu.
Okay, kwa kila shida, kwa kila kosa kuna kwa na suluhisho.
Toa simu babe.
Kama kutapatikana makosa utajieleza na alafu pia tutakusikiza. Buburo, tusaidie simu yako tafadhali tu. Unajua ukikataa kutoa simu yako inamaanisha jamani umpendi.
Nampenda.
Unampenda.
Kwani hujui kama Sasa simu ni ya nini?
Unanipenda na hutaki kutoa simu shwari. Ah, nikuache ubaki na simu.
Ah.
Eh? Si utoe simu basi.
Kwani unataka kuniacha nibaki na simu wewe?
Kama hutaki kutoa simu hiyo inamaanisha
So nataka kama sitoi simu nataka kufanyaje?
Sina kuacha unabaki na hiyo simu mimi niende.
Unaenda mahali tulikuwa tunaenda ama unaenda mahali tumetoka?
Hapana, ubaki na simu, ishi na hiyo simu. Toa simu.
Toa simu bro. Sioni hata kitu ngumu hapo. Tutolee tu simu tuangalie. Na utu unlock hiyo simu, usitupie simu kama huja unlock. Tufungulie simu.
Ndio. Ndio simu. Yeye ndiye ametaka simu. Ndio.
Siweke password. Weka password babe.
Umetaka simu ama password?
Eka password.
Mtolee password. Jua ya juu password yako. Jamani, tumefunguliwa simu, tumefunguliwa simu hapa.
Unajua sasa hakuna kitu iko hapo mbaya.
Na mbona unakaa?
Wewe ndo unajua sisi
Sinakataa kwa sababu simu ni yangu, si ya kutumia.
Hapana.
Hata hujaitumia.
Aizi.
Na mbona hii simu yako font yake ni ndogo kuliko?
Situmii simu sana.
Na mbona sasa mpaka font ni ndogo, maneno maandishi madogo madogo? Kwani kuna kitu naficha?
Sipendi kuandika sana.
Mpaka umeweka screen protector ya privacy.
Kulinda simu. Si unaona simu ni ya miaka 3 na haina injury. Protector tu inailinda.
Okay, sawa. Hebu kwanza nitafutie WhatsApp kwa hiyo simu yako. Na unifungulie WhatsApp. Naona mpaka umelock. Ai, huyu jamani jambazi. Mpaka una lock bana. Mpaka WhatsApp. Balaa. Sasa
Kuna message za group hapo zitaka zingiingie kila siku.
Za group, ha?
Na niko group mingi.
Eh. Acha kuambia kwa groups mingi.
Bado.
Kwani hizo groups ziko na nini?
Ni group tu za biashara.
Eh. Ama kuna hizo groups ndio unatumiwanga vitu kali kali.
Azi.
Ama ni groups za mama madem. Okay.
Mimi kijana msafi.
Ah, nimesahau bana imejilock. Hebu niweke nini? Niko makini, huwezi, hakuna kitu naweza ficha hapa. Niko very keen. Ba, hebu kwanza niweke namba yako hapa. Niweke namba yako hapa. Tuone venye amekusave.
Mpaka hata sijasave, nimeshika kwa kichwa.
Haina haja kusave, si ndio?
Ah, utasevaje kitu umeshika kwa kichwa? Kama
Balaa. Eh. Hebu kwanza haijaleta hapa kwa nini kwa suggestion, hebu jaribu kupiga. Hii simu yako ni kama haina credit. Hebu angalia umeseviwa aje. Umeseviwa aje? Umeona?
Surely babe. Ndo ni save tu na jina yangu surely.
Sio namba unajua tulisave siku gani?
Rada. Kama ulisave hiyo siku mimi nimekusevaje surely?
Ati mbaya.
Sasa mimi unajua time ya kuchange jina.
Hauna aje time ya kuchange na time ya kuchat uko nayo.
So ile time ulikutananga mara ya kwanza ukisave hujai edit.
Nikamuuliza jina akaniambia hiyo.
Acha kunibeba ufala. Acha kunibeba ufala. Mimi nimekusevaje?
Sasa uchukue simu ndio hiyo save.
Haya, wacha niachane naye.
Kama hiyo jina nitamani.
Nifungulie tena. Hii simu yako nayo inashinda imezima.
Ndio naambia hii simu ni personal.
Ni personal?
Personal phone.
Sawa, haina shida. Sasa tusha confirm hapa. Wacha, haina haja tuende tuangalie. Wacha tuende direct WhatsApp. Hebu tuende WhatsApp. Hebu nifungulie WhatsApp yako. Uko na namba ngapi?
Moja.
Moja.
Mm.
Hiyo tu moja yenye umeniwekea.
Mm.
Ah. Na mbona naona hapa kuna nini? Kuna two pin chats. Kuna Mine Forever na My World. Two pin chats. Mine Forever na My World. Hii profile picture unaijua?
Babe. Surely. Huu ni nani?
Si wamekuonyesha, mimi hawajanionyesha.
Yaani unanicheat hadi na relative wangu surely.
Ni nani kwako?
Nina.
Ni nani?
Yaani unanicheat na auntie yangu babe.
Wamesoma message nimecheat kweli.
Hapana, venye umemsave, umemsave aje?
Hii profile picture uko sure ni auntie yako?
Eh, huyu ni auntie yangu, umemsave aje?
Basi nimesave tu kwa sababu ni wa familia yenu.
Hapana babe. Au kama si una save auntie yangu my world na mimi unanisave na jina yangu.
Si unajua nilikupata kwa auntie yako.
Aha.
So namtambuanga alinipea wife.
Na mpaka umepin message, umempin mpaka
Unamtambua aje kama my world?
Si ni mtu amenifanya nimepata mtu
umempin.
Azi, acha uchocha bwana.
ana
Mbona unanichocha? Kwa nini yeye umsave my world na mimi unisave na jina yangu?
walai.
Kwanza mimi nimekusevaje? Mine surely. Kumbe ndo maana ulikuwa unakatalia simu babe.
Sasa si uache uone kama kweli kuna cheat hapa.
Okay, wacha basi nifungue conversation usije ukasema.
Kwanza hiyo kusave tayari shasema kitu anafanya.